2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5. And we read verse 17. It's a scripture that all of us know, but we want to begin from there and build something. Let's read this, all of us. One to go. Let's read again. Please lower down my mic a little bit. One to go. The last time. Yes, I want to share with us on the cost of being a believer. The cost of being a genuine believer. The price, the cost of being a true believer in Jesus. The cost of being a child of God. The cost of being a Christian. We live in a generation that understands the value but detach it with the cost. This generation wants valuable things, but they don't want the cost that is attached to valuable things. Please hear this, very important. Anything good and valuable has a cost. Is it true? Yes. Anything good and of value has a price, has a cost. It costs something to up. In fact, let me put it this way. All of us here, anything good you have cost you something. Is it true? Anything good that you have, including the clothes that you are wearing, it costs you something. You can never talk about value and not talk about the cost. So, anything good and of value has a price tag. It has a cost. Being a believer is the greatest and the most valuable gift a man can have from God. Did you get what I said? Yes. Being a believer in Jesus, being a child of God, is the highest and the greatest privilege a man can have from God. And it comes with a cost. Is somebody getting something this morning? Yes. Being a believer in Christ is the greatest and the most valuable gift a man can have from God. You can get many things from God, but the greatest of all is the privilege of knowing Him. You can get money, you can get things, you can get anything. You can get property, you can get a job, you can get fame, you can get popularity, but the greatest thing a man can have from God is the privilege of having a relationship, a working relationship with God.
And remember, relationships are by choice. Yeah. Relationships are by choice. You chose to be a believer. So you must accept the price tag that comes with it. Okay, let me put it this way. If I'm in a relationship with Pastor Manyara, we chose that relationship. Is that true? Yes. I chose to be his friend. He chose to be my friend. The relationship between us has a price. We must be willing to pay that price. Kuna kitu nimesema? Yes. If we consider our relationship to be valuable, to be important, we will not count it anything to pay the price that goes with our relationship. So remember, thank you. Remember, your relationship with God was not imparted. It was your choice. There is no relationship in this life without a price. How many of you knows you pay a price to be a father? Hao kwanza ndio wanalipaga sana. Ni vile yao ni prolonged. So, the relationship we have with God has a price. Because it's a good thing. Is it a good thing? Yeah. And because it is a good thing, it comes with a price tag. The willingness to pay the price determines the quality and the continuity of that relationship. Oh, I said something. The willingness to pay the price for your relationships is what determines the quality of that relationship in the continuity of the relationship. Is somebody getting something today? Yes. Anything good you see around, somebody is paying the price for it. Is it true? If you see a good family, don't admire it. Ask the cost. What does it cost them to live the way they live? There's nothing like good family naturally. There's a price. You see a good marriage, there's a price. You see a good business, there's a price. You see good children, there's a price. You see somebody with a good career, don't think it's just good luck. There's a price. Yes. So, now that you chose to be a believer of Jesus Christ, now that you chose to be a Christian, in order to be a real Christian, Jesus taught us there is a price attached to it. And that is what we are looking at. The Bible said, can we read that scripture again? Three things from that scripture. Number one, if anyone is in Christ, he is what? Transition. So it begins with what? A change from this to that. If anyone is in Christ, he is a new transition.
There can never be genuine Christianity without transition. Without change from this to this. This is what we used to know you. This is how we know you now. This is what you are. This is what you are now. Transition is a new creature. Mtasema amen. Yes. Number two, the Bible is saying all things, responsibility. All things don't become new by themselves. Wacha nikwambie kitu. Sufuria hata izeeke namna gani, ikiwa kwa kicheni yako hiwezi toroka. Itabidi uitoe. Is that true? Please somebody say amen. Mutaniongelesha. Can you say amen? Yes. Nimekuja kwa sababu yenu leo. Mnasikia ile direction tunaenda, eh? Is it a good one? Yes. Yeah. All things, what have they happened? All things have done what? That is responsibility. They don't pass away by themselves. Responsibility. First of all, transition. After transition, responsibility. And then the last thing. Behold, behold, all things have become. Behold, all things have become growth. Behold, all things have become, yes, growth, development. So primarily, that scripture is mentioning two things, just baselines. It's saying that if you chose to be a Christian, to be a believer, you must accept the transition. Change of position. Transition means change of position and change of operation. You have changed where you used to be, and you have changed the way you used to operate. Oh. Kanisa iseme hallelujah. Yes. Transition means change of position and change of. I used to be here. I have not only changed my position to come here. Now that I've changed my position, I have also changed the way I used to do things. I have changed my way of operations. My life doesn't function the way it used to function when I was over here. That is transition. Hii lazima mtashika kwa lazima. Hata mkijifanya muelewi, mtaelewa tu. Sawa sawa. Kanisa iseme amen. Na unajua apostle akiongea huwezi kasirika. Lazima tu utafurahi. Transition. Then responsibility. Responsibility is by choice. You can choose to be responsible. Do we have irresponsible fathers? Do we have them? Yeah, it's a choice. Nobody is born irresponsible. You choose to be responsible. And no circumstance can make somebody responsible. It has to be a choice. Okay. Hii message yangu, Pastor Eric, hata si ndefu, kafupi tu hivi.
Fupi tu. So, we have said that for every good thing there is a price. Tumekubaliana hivyo? Tuongee tu. Tumekubaliana hapo ya kwamba vitu vizuri ziko na nini? Tuongee kwa Kiswahili hapo. Vitu vizuri vyote viko na nini? Yes. Hauwezi pata kitu kizuri ambacho hakina gharama. Wokovu ni kitu kizuri ama kibaya? Kuwa mtoto wa Mungu ni kitu kizuri ama kibaya? Kama ni kizuri, it falls naturally ya kwamba iko na nini? Sasa gharama ni nini? Gharama ya kuwa mtoto wa Mungu. The cost of being a genuine Christian. What is it? Hiyo inataka mtu akiwa hapa juu. So that just in case people change their minds, you know how to deal with it. By the time we leave here, all of us will be better believers. And that is the desire of God. Remember, we all, with open, open faces, we are being changed from, ala, hamjui hiyo andiko? From to, yes. But we all, how many of us? Yes, all of us. By the time God is through with us today, we go different people, better people. That's the purpose of Sunday service anyway. That's the purpose of having a service. The purpose of having a service is that ni kama garage. Kuja kanisa ni kama garage. Ukileta gari kwa garage, inarudi nyumbani ikiwa sawa. Angalia mtu uko, mwambie uko garage. Don't complain. Don't make unnecessary noise. Yeah. Na those of you ambao mnaendanga garage, mnakuta magari inashughulikiwa differently. Kwa sababu iko na mashida tofauti. Kuna magari iko na shida ya engine. That is the most serious. Na hiyo ndio shida yetu ile kubwa. Engine yetu ni nini? Kuna zingine zinahitaji panel beating. Hizo ndizo zinapiga makelele. Na hata si kitu very serious. Ni kimwili tu kinalainishwa, kurudishwa laini, na inapiga makelele. Huwezi kusikia makelele gari ikitengenezwa engine. Angalia mwenzako mwambie tulia, tulia tu. Tulia. Yes, uko garage. Wangapi wamefurahi kuwa garage leo? Yes. Na gari huwezi kasirikia mechanic. Gari iko hapo ina smile. Hata ikipiga makelele inapiga makelele ikiwa na. So you keep. So I will be watching. Church is good, eh? Yeah, you can't hear these things anywhere else. The first cost of being a genuine believer is a different kind of living. What did I call it? Hiyo ndio gharama ya kwanza ya kuwa Mkristo wa kweli. A different kind of living. A different kind of living. Anything you don't sacrifice for has no future. God alipotaka kutuokoa, he did not speak us into salvation. He sacrificed a son to give our salvation legalities.
Kawimbo kalikuwa kanaimbwa zamani, sijui kama mlikuwa mnaimba nyinyi. Mlikuwa mnaimba huko kwenu? Bwana ametoa. Kana kaka wimbo kazuri lakini hakana heshima. Haikuwa bure. Unakubaliana na mimi? Haikuwa bure. I mean, Jesus died on the cross. Shameful death. How can you call it bure? Is that free? No. Na yule atakaye. Ulipata bure. If you have never been insulted because of being a Christian, I'm praying that you get an insulter. So that you know it was not for free. Uliza mwenzako, umewahi tuziwa kwa sababu ya kuwa mwokovu? Oh, I feel good. This one. Mnaona vile naenda mosmos. Na hizi message tunaweza kutafuta kwa internet, hautaipata. Huwezi pata hii kwa YouTube. I'm telling you the truth. You won't find it. You go and Google and tell me whether you found it. You can't find it. You can't find this one. Hii ni ya mchungaji ambaye ameinteract na Mungu na mchungaji ambaye anataka watu wake waende vizuri. Sana sana waende mbinguni. Kwa sababu watu wanaweza kuenda vizuri hapa na kule wasiende vizuri. Kwa hivyo kahawa yangu lazima leo. Yaani nimesema coffee. Nitakunywa coffee after this service. Angalia mtu mwambie, unaona huyo pastor? After service atakunywa kahawa yako. Mwambie this time ni serious. Hawezi kusahau after service. Siwezi kuwahubiria injili kama hii mkatae kunipatia kahawa. What do you think? Pastor Kinoti, is it a good thing I get coffee after this kind of preaching? Yes. The very first price ya kuwa a genuine Christian is a different kind of a living. Why are we misunderstood? Why do people misrepresent us? Because they look at their lives and they look at our lives and they see the difference and they don't know why the difference. Anytime people see the difference, they will try to fight the difference. So if since you became a Christian, people cannot look at you and see the difference, something is lacking. Yes. If the unbelievers cannot look at you and see a different kind of living, then there is something that is lacking somewhere. Inahitaji kutafutwa. Yeah. Are we learning something? Somebody say different kind of living. Tujaribu tena sasa, hata kama tunasikia kauchungu kasindano, tuseme a different kind of living. Yes. Maisha ni yale yale, lakini unayaishi tofauti. Umeshika kweli? It's the same life, but you live it now differently because of the change of position and change of operation.
Same life, but living it differently. Two sacrifices for living differently that must be made. Tuko pamoja? Yes. Two sacrifices that must be made for living a different kind of. Now, before we go there, let's look at Malachi chapter 3, verse 17 and 18. Tunapoitafuta, angalia mtu aliye karibu na wewe. Siku hizi nimeona watu hata wanasalimiana. I don't know what happened. Waambie huwezi okoka. Okay. Mwambie huwezi kuwa mwokovu na unaendelea kuishi vile ulikuwa unaishiki. Mpoint sasa kwa kidole. Mwambie hauwezi kuwa mwokovu na uendelee kuishi vile ulikuwa unaishi kabla ya wokovu. Huwezi. Okay, Malachi chapter 3, verse 17 and 18. Let's read this, all of us. One, two, go. That they shall become mine because of relationship. Huwezi enda kwa barabara ushike mtoto useme huyu ni wangu. Is that true? Because there is no relationship. So God is saying because of relationship utakuwa wake wewe. Can you say mimi ni wa Mungu? Say confidently. Say like you really believe it. Okay. Let's continue. They shall be mine and you see, he is a son who has chosen to serve the Father. Relationship again. The relationship of a son and a son who is serving. Because you can be a son, but you are not serving. Is that true? The son by relationship and the son that has chosen to serve me. Let's go to the next verse. Okay, give us NIV there. Now, and you see that? What did I say? Difference. A different kind of living. You will look at a righteous the way he lives, you will see the difference. You will look at the wicked the way he lives, you will see the difference. That is the cost number one. That difference does not just happen, it is created by the choices you make for your living. The choices you make for your living. Are we saying something there? And you will again see the distinction between the righteous and the wicked. Between those who serve God and those who don't. Difference in living. Difference in living tells the difference in the world. Kuna ulimwengu tofauti. Vile unaishi maisha ndio inasema unaishi kwa ulimwengu gani. Wewe unaishi kwa ulimwengu wa wokovu. Oh, wacha nisiseme hivi. Tutafute njia ya kuiweka. Okay. So, I wanted us to see from the scriptures. When you start a relationship with God, gharama ya kwanza ya kulipa kwa sababu ya hiyo relationship is a different kind of living.
That's what I wanted to show you there. A different kind. Now this difference is visible. You will do what? Again, you will. Yes, it is visible. You can't have a difference that is not visible. If you live differently, the difference will be visible. Yeah. Am I saying something? Yes. People should be able, they don't need to look at you for 10 years. They need to look at you 1 week with your brother that doesn't know God, and they see the difference. Yes, the way you live. Yes. Different kind of living is the sacrifice number one for becoming a Christian. If you want to please God, that is the price you must pay. If you want to be a genuine Christian, si Mkristo wa kwenda kanisani, genuine Christian ambaye Yesu Kristo akirudi leo, you know you are going to heaven. The sacrifice of a different kind of living. And this different kind of living has two sacrifices. Ama ina vitu viwili ambavyo utahitaji usacrifice. Unataka kuzijua? Simseme amen. Kama watu wanatarajia amen. You must sacrifice your own life. Not your own money. Your own? Yes. Maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla ya wokovu. If you will live a different kind of living, the very first thing is to sacrifice your own life. Because if you confess good things and people see their own person, they can't believe your confession. I will say it. If you confess good things, Christian-like things, and people are looking at the old person, your confession is impotent. Nobody will believe it. People don't believe what you tell them. People believe faster what they see. Is that true? Is that making sense? Yeah. I was talking to one of my daughters, and she was asking me a question. Akaniuliza, "Daddy, jamaa akikuja kukuuliza urafiki ambaye hajaokoka, unahitaji uombe kujua mapenzi ya Mungu?" Nikamwambia, unaomba nini? Simba ikikuja, tuassume leo simba imeanza kuongea, ije kuuliza urafiki, utaenda kuomba? Angalia mtu muulize, what is wrong with you? Muulize tu kwa Kiswahili, ni nini shida na wewe? Biblia imesema already there is no fellowship between the darkness, between wickedness and righteousness. And you see Apostle Paul akiongea hivyo alikuwa anaongea maneno ya relationships. Two, the Bible has already said two cannot walk together unless. So number one, hata hiyo maombi unataka kuomba, even before you pray, you know that God will not answer. And if you will get an answer, you will not get it from God. Utaipata mahali pengine. Because God has already answered what you are asking. You want to twist his arm by second prayer. Yeah. Na baba lazima awe patient. You see, I was feeling like slapping my daughter. Yani, how can you ask me that kind of a question? Mtaishi aje na mtu aende kanisani na wewe unaenda kanisani?
Mtaishi aje na mtu wewe umeokoka, yeye hajaokoka? Mtakuwa mnaongea nini? The pastor, unajua ndoa ni tofauti na maneno ya wokovu. Go and separate it and see whether it will work. It doesn't. Sasa utatuletea maombi tena. Don't create prayer items for us intentionally. Because I guarantee you in the name of Jesus, ukiolewa na mtu hajaokoka, you must have prayer items. Utakuwa nazo nyingi. Na unamwombea abadilike. I make sense. Alikupata akiwa hivyo hivyo. Mbona sasa unataka kumbadilisha? Alikuwa anavuruta bangi na akakupata akiwa mbangi hivyo. Sasa after amekupata, mbona unataka achange kitu yake? Si ukikuta mtu unampenda akiwa anakula vitu yake, hata utamsaidia kukula vitu yake. Sasa utamsaidia sasa na bangi yake. Because Biblia ilisema ni help. Yes, it's help meet. Sasa nakusaidia bangi, utamsaidia. Actually ni wewe utamsaidia. Si wewe ndio ulikuja kusaidia? Utakuwa unamwendea kiberiti, hata una si uliingia hapo hizo vitu zikiwa bado unataka kuzingoa. Wadada wote waseme hallelujah. Mothers who are here, it is your responsibility to talk to the girls in this house. Wengine wenu mlifanya mistakes ambazo hampaswi kukubali wazifanye. Wamama, naona vile mnaniangalia. Sasa niangalieni vizuri mseme amen. Yes. There are some of us, the mistakes we did, if we would reverse our ears, we would not even look that direction. Is that true? Yes. Why let somebody else get into trouble that you know is serious when you can do something? Mwambie aingie akiwa anajua. Yeah. This is a problem of relationships. A big problem. Mothers no longer relate with the daughters. Wangapi wanakubaliana na mimi ni kweli hiyo? Is that true? Yes. They no longer relate with the daughters. Either daughters don't listen to mothers anymore, or mothers don't bother about daughters anymore. Na inaweza kuwa iko both sides. Apostle Paul akizungumzia kanisa anasema, elderly mothers teach younger women. Those are daughters. Teach them. It's not the responsibility of pastor alone. And anytime you advance in age, you get an automatic authority. I will say that one until you get it. Anytime you advance in age, you get an automatic authority. Mama wa miaka 70 ama 60, hata 55, hata 50 akiongea, haongei tu kwa sababu ya vitabu, anaongea pia kwa sababu ya vitu ameona. Is that true? Na kwa sababu ya vile vitu ni vile vitu ama ni zile vitu? Kwa sababu ya zile vitu ameona na akapitia, ana mamlaka ya kuongelesha watu ambao wanaenda hiyo njia. Angalia mama aliye karibu na wewe, mwambie ongea. Una mamlaka. Sioni kama kuna wamama wanaambiwa kitu. Sitoki hapa haraka, sitoki hapa haraka leo. Angalia mama aliye karibu na wewe, mwambie ongea. Umepewa mamlaka na mambo ambayo umepitia. Yes. Mambo Ambayo umepitia kwa maisha imekupatia mamlaka. Passage of time imekupatia mamlaka. Honestly, Pastor Manyara, hawa watu hata wakiniangalia vibaya aje, siwezi kwa hii hata nitarudia. Note this message. I must repeat this one at least like 3 times before the end of the year. What do you think? Lazima utaenda mbinguni. Nasema lazima utaenda mbinguni. Lazima utaenda mbinguni. Lazima tutaenda mbinguni. Yeah. You see, the gospel of today, we have been told what to do. We have never been told what not to do. If you want to prosper, do this. If you want to have a good marriage, do this. If you want to have a successful career, do this. But it is not the do's alone that guarantees success. It is knowing what to do and knowing what not to do that guarantees success. Ukijua jinsi ya kufanya, ukose kujua zile vitu unapaswa kuavoid, utacollapse. Yeah. Wakristo waseme hallelujah. Yes. Romans 6 verse 4. Let me begin to wind up for today. I'll visit you again. Romans 6 verse 4. Nafikiria sasa Mungu ananipeleka in direction ya vitu zinafanana hivi. Sasa mnifanyie maombi ndio niweze kupata breakthrough. Let's read this, all of us want to go. Give us NIV. Let's read this now, want to go. We too may live. Living a new life simply means burying the old one. You can't live the old life and the new life together. Now that we have come to Christ, we must sacrifice our own life so that we can live a new life. Please to say amen. Now that we are believers in Christ, we must kill the old man so that the new man can live. Yeah. Sacrifice your own life. Hasira ya zamani is sacrifice. Ndio uweze kuishi maisha yana amani na furaha. Point somebody and tell them, sacrifice your own life. Tell them like you mean it, sacrifice your own life. Lift up your right hand to the Lord. Say, Lord Jesus. Please say like you mean it. Lord Jesus, give me the grace to kill and bury the old life. Can you make that prayer? Just 30 seconds. Lord, give me the grace to walk away from my old life. Ile maisha nilikuwa ninaishi kabla sijaokoka, nipe neema ya kuitorokea. Nipe neema ya kuachana na hayo maisha. Nipe neema ya kuishi maisha ambayo yako mbali na yale nilikuwa ninaishi. Keleboko shatapa. Help the church, Lord. Help the church. Help the church, Lord. Help the church, Lord. Help the church, Lord. Help the church, Lord.
To lay aside my own life. Lift up your hand one more time. Say in the name of Jesus. Kanisa, this is a serious matter. Can you say in the name of Jesus? The old man in me, the old man of my life, today I kill him totally. Today I kill him totally and bury him. Go ahead and kill that old man. Huyo mtu anainukanga ukiambiwa vitu alafu anajaribu kuinuka. Ukitusiwa anajaribu kuinuka. Ukikasirika anajaribu kuinuka. Anajaribu kukurudisha kwa vitu ambavyo uliachana navyo. Anajaribu kukurudisha kwa tabia ambazo uliachana nazo. Kill that man. Let that man die. Huyo mtu wa hasira, huyo mtu wa bitterness, huyo mtu wa unforgiveness, I kill that man today. Huyo mtu ambaye asikizangi maagizo, asikizangi direction, hawezi kusikiza mashauri. Oh God, let that man die completely. Let that man die in totality. Let that man die. Huyo mtu anataka kurudisha maisha yako kwa mambo ya zamani. Wacha akufe leo na azikwe. Akufe na azikwe katika jina la Yesu Kristo. Listen to this. If you let that old man, oh, listen to me. Every one of us here, you are the old man. If you let him, he will resurrect. He has the ability to come back. Ndio wakati mwingine unafanyiwa kitu, unakumbuka vile ulikuwa unatukana nanga. Do you know there are Christians who insult? Especially wa kutoka mimi hakuna kitu nimesema. Look at somebody next to you. Tell them that old man. Kama ni woman, mwambie that old woman want to resurrect. Muue kabisa. Total death. Why do you think Apostle Paul alikuwa anasema anakufanga daily? Si mwili ilikuwa inakufanga daily, ni huyo mtu wa zamani, kwa sababu anataka kuresurrect. Na akitaka kuresurrect, anataka kukurudisha kwa mambo ambayo ulitoka. Anataka kurudisha kwa tabia ambazo ulishinda. Anataka kurudisha kwa mambo ambayo ulipambana nayo kwa bidii ukaiovercome. Anataka urudi huko. Mimi, kama unakubaliana na mimi, sema mimi sirudi. Sitakubali mtu wa zamani hata nirudisha nyuma. Yeah. Everyone here, I'm looking at you, including those of you who have white eyes. You know white eyes? Ambazo zinasema I'm innocent. White eye says I'm innocent. Including those who have white eyes, you have the old person. Ako mahali anangojeanga afufuke. Na wakati mwingine anafufukaga. Yeah. Juzi I was driving. Alafu mtu wa pikipiki anakuja kabisa kwa njia yangu. Alafu ananitukana. Hiyo siku ndio nilijua ni huyo mtu alikufaga. Nilipindua gari, Nilikuwa naenda direction yake, nikakumbuka, mimi nimeokoka na ni pastor. If I won't get out of that car, you know when we used to fight, vita yetu haikuwa inaisha. Ni masaa ilikuwa inaisha, tunaendelea the following day. I'm telling you, if I wouldn't get out of that car, that man would have been taken to hospital. Na si huyu, si pastor angekuwa amemfanya hivyo, ni huyo jamaa wa zamani. Ukikubali huyo jamaa wa zamani afufuke, atakufanyisha mambo. Anataka kufufuka. Every day. That is why Apostle Paul is saying, I die daily. Huyo mtu wa zamani. Na huyo mtu wa zamani shinda yake ni kuwa hayuko mbali na wewe. Mnatembeaga tu na yeye. Ako area tu. Sasa lazima umkufishe kila siku. Unamkufisha. Unaelewa hiyo Kiswahili? Yeah. Unahakikisha kwa wale wengine amjui misamiati ya Kiswahili, kumkufisha ni kumaanisha unamfanya aendelee akiwa amekufa. To continue in a dead state ndio kukufisha. Umesikia hiyo msamiati? Yeah, to make somebody continue in his dead state. Kwa Kiswahili inaitwa? Okay, sacrifice number 2 that goes with what? Different kind of, you must sacrifice your old relationships. You must do what? Let me tell you the truth. Ambao ni mchungaji tu anaweza kukuambia hii. There are some people, if you retain their relationships, you will find yourself in hell. I'm telling you. Kuna watu ukikubali their relationship to continue, you will find yourself end in hell. That's the truth. There are some relationships that can never allow you to live a genuine Christian life. That is the truth. Relationships are powerful. There is nothing like a neutral relationship. Every relationship influences you in a way. Yes. You must sacrifice your old and godly relationships. Yes. You must sacrifice your old and godly. Let's talk. Acha tu tuongee. Sawa? Dakika mbili tu tuongee tumalize. And don't feel offended. Feel challenged. Do you know one of the reasons why today, even when we go out there and preach, we are insulted? It's not because of the devil. It's because of the life that many believers are living. I'm telling you. If, who do I use now as an example? Example, example, example. Come. Najua atakasirika huyu. Sasa huyu msichana na wandugu wa kanisa hii, ni nini shida yenu vile wadada wazuri wako huku na muwaoni? What is wrong with you?
Fear, tutawaombea leo. Akina Titus, ona vile anasmile akisikia fear. Yes, leo tutaomba fear iondoke, mandugu waoe wale wamefikisha wakati wa kuoa. Now, I'm just using this example. If kabla hajaokoka, to assume, ni assumption, eh? Na ukumbuke ni this is for a, yes, it's not true story. So, kabla hajaokoka alikuwa na boyfriend. Sasa ameokoka, amekuja kanisani, wanaendelea kuishi na yule boyfriend. Huyo boyfriend nitamhubiria aje? Oh, wacha tuongee tu. Atasikia kitu? No. Na si kwa sababu ya shetani, kwa sababu yake. Kwa sababu hakusomewa ile andiko inasema, if anyone is in Christ, he is a new, yeah. A new creature cannot continue living with their own creature. How will I preach to that man? Ananiambia, Bishop, tuna wasichana wako. Yeah. Hata wanaletwa, wanawaleta church. Msiniangalie hivyo. Nitahubiri hii. How will I preach to that man? Ana drop msichana wangu kanisani. Na yeye anaenda club. Na ana time, anajua wakati tunamalizanga ibada. Ibada ikiisha anakuja kumchukua. How will I preach to that man? I can't preach to him. Even what I'm saying doesn't make sense. That is what is making people to insult the church. Am I saying something? Yeah. People in the plot know that you are not married. Na mtu anakuja na gari yake anapaka hapo, watu wanaenda kulala wanaiacha hapo, wanaamuka wanaikuta na hakulala kwa gari. How will we preach to that mwenye gari? Angalia mtu, mwambie mtu wa zamani. Tunaua kabisa. That is why the church it has no power both of speaking and of influence. Yeah. How will I preach to that man? How will I tell that man Kristo anaokoa? Anaokoa nini? Na ako na mwokovu. Kristo anaokoa nini? Ako na mwokovu kwa nyumba yake na yeye hajaokoka. Can I tell you something? Kama unataka kuenda mbinguni, kubaliana tu na haya mambo. Why stay in a good church like this and the last day you find yourself what for? What shall it profit a man to gain many things? Yeah. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Nyuso za watu zilikaa aje leo? How? Can I say something today? On behalf of preachers, make our work easier by the way you live. Make our work easier. Msitufanye tuinsultiwe kwa mitaa. Ati Ni pastor amekuja kumtembelea. Wacha atoke, nitakuja jioni. Yeah. Ati pastor anakuja aende, mimi nitakuja nikae mpaka asubuhi. Yeah. Sasa tutahubiri aje, Pastor Manyara? Tutahubiri aje kusema kweli? How will we preach? Ngumu. Sasa leo Mungu amenituma nije niwaambie, maisha huwezi ishi hivi. Weka miguu pande moja. Utaenda wapi ukiwa hivi? Hivi unaweza enda? Utaenda wapi? Weka miguu pande moja. Pande ya Mungu kaa pande ya Mungu. Pande ya wokovu kaa pande ya wokovu. Wacha tukutufanyia injili kuwa ngumu. Wacha kutufanyia injili kuwa ngumu. Yeah. Yaani kwa mtaa ni kwa mtaa tukikuja kukutembelea kwa sababu twakujua kama dada, na si ati nilikuwa na shida wadada, hata wandugu wana mashinda zao pia. Am I saying something? I'm just using. Tukikuja kukutembelea kwa mtaa kwa sababu tunakujua kama dada, watu kwa mtaa wanatoka. Wanauliza hata pastor anakujaga hapa? Eh? Hata pastor. Basi hiyo kanisa iko hivyo. Yeah. Ninahubiri sawa sawa. Yeah. I tell my daughters, if you are living alone, don't let any man come to your house alone. Watu wa mtaa, hata kama hakuna kitu kinaendelea, utahubiria watu wa mtaa hakuna kitu inaendelea. Yeah. Am I saying something? Angalia mtu muulize nani anakujanga kwako. Muulize tu tena, nani anakujanga kwako? Do you know watu kwa mtaa they don't need to see nani yako kwako. Wanahitaji tu waone viatu ambazo zimeachwa kwa mlango. Hizo viatu zitawafanya wa make judgments. Are we preaching correct? Yeah. Hatuwezi endelea kuishi hivi. Mpaka sasa wewe una confuse watu bana. Hawajui uko huku. Angalia mtu mwambie kaa pande moja. Mpoint mwambie tena kaa pande moja. Wacha kuharibu injili. No, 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 point. Hata akikuangalia vibaya hakuna kitu anaweza kukufanya. Mwambie kaa pande moja. Wacha kuharibu injili. Niambie utaenda alpha like this. Utapasuka. Kaa pande moja. Kama unaona ni hasara kuokoka, kaa pande ile ingine. Yeah. Unajua kabla sijaokoka mimi nilikuwa nimesema anything doable I'll do. Ili nikilipwa na jehanamu nilipo na kitu nilifanya. Mbona ulipwe vitu ulifanya manusu manusu? Ni pastor nahubiri hivyo kweli? Kwa sababu haya mambo hatusikii ndiyo yanatuharibu. Siku hizi there is nothing like waiting. Yeah. Young people, you teach them waiting, they don't understand what you are talking about. Tungoje kama nani? Yeah. Maharusi 98% is not really holy weddings. Ni continue, ni kuwapatia tu license ya kuendelea kuishi vile wamekuwa wakiishi.
In fact ni license ya kuhama. Wahame waende nyumba moja sasa, kwa sababu zamani kulikuwa huku. Ya unaenda kwa dada hajaolewa unakuta suit. Unamuuliza kwani siku hizi unavaanga suit inafanana na ya wanaume? Unashindwa suit ya mwanaume ilitoka wapi kwa dada hajaolewa? Iliachwa kibahati mbaya. Yeah. One pastor was telling me eti kuna mtu nikamwambia thank God haikuwa ni mimi. Nikikuta kabuti ya mwanaume kwa nyumba yako na hujaolewa, Sunday nitakuwa nakungojea hapo kwa mlango. Huko yeah. Huwezi kutuharibia injili hivyo. Ushukuru Mungu sitembeagi sana. Na nitaanza pasa, tuanze sasa. Na hakuna kusema tukitembea, tunaapia tu. Na tuna insist hatuombei nje, tunaombea ndani. Pastor Manyara, tuanze hiyo program ya kutembea kwa hawa watu. Tusiwe tunapeleka watu 20 mbinguni na tuna watu karibu 1000. Ndio tukililia Mungu tunamwambia unaona tunapeleka 20 na tuko na 1000. Si tufukuze hapa hawa mia ngapi? Yes. Kwa sababu kuna maisha unaweza kuishi iwe unasimama kwa mlango. Hauingii. Mafarisayo waliishi hivyo. Hauingii, hautoki, na wale wataka kuingia hauwaruhusu waingie. Wangapi wanaweza kusema pastor anahubiri vizuri leo? Ndugu, nataka nikuulize, ndugu, semeni ndio. Ndugu, semeni ndio. Nataka nikuulize, umekosa dada kwa makanisa ya wokovu ukaenda kutafuta nje? Nini shida na wewe? I'm not quarreling. I'm preaching. Yes. Tunakuona tu unatembea tembea na msichana ambaye hata kanisa haendi. Na unamwambia mimi ninakuanga mtumishi wa On Harvest. Mtumishi. Pengine mtumishi kwa wote, si mtumishi wa Mungu. Kama ninahubiri vizuri watu waseme haleluya. Lazima kanisa iwe kanisa. Lazima wokovu iwe wokovu. Lazima kwenda mbinguni iwe ni kwenda mbinguni. Tuache kuchanganya haya mambo na tuishi sawa sawa. Tuambie Mungu atusaidie tu. Yeah, tuishi sawa sawa. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Yeah. Pastor was telling me, Pastor, I don't know what to do with this lady. Tulienda kwake tukakuta suti tatu ya mwanaume, na hakuna vile suti tatu inaweza kuwa iliachwa kibahati mbaya. Koti hii inaweza kuachwa kibahati mbaya, na trosa nayo. Trosa inaweza kuachwa bahati mbaya. Na and pastor was asking, Bishop, nifanye nini sasa? And this lady ni worship leader. Nikamwambia flash out. Hawezi kuwa anatusambazia masuti. Akisimama hapa atusambazia nini? Masuti ile imeachwa kwake. Tuwe partakers. Hapana. Nikamwambia pastor, hata usingoje, unaongojea evidence nyingine gani? Suti hiyo ni evidence. Nikamwambia pastor wangu, hata ungechukua simu, ungechukua picha. Umuite kwa ofisi. Muulize, unajua mwenye hizi suits anakaanga wapi?
Pastor Kinoti, wewe ndio nataka tuanze kutembelea watu sasa. Tuanze na hawa. Hawa. Tumekubaliwa kuja? Mutuma. Kwako. Nafikiria kwako ndiko tutaanza nako. Hapa si kule nyumbani. Kule nyumbani tunajua mama amepanga vizuri. Na tuangalie kitu kimoja, tunaangalia hata vile umepanga nyumba. Tunakuta kikombe kwa mlango, tukiendaenda kijiko ya mwokovu. Tusimame. This continues not shortly. Another day. Yes. Si tuombe tu Mungu atusaidie kuishi maisha ambayo yanamtukuza. Yeah. Maisha ambayo yanaweza kufanya mtu mwingine hatamani wokovu. Tuishi tu maisha, Mungu tu atusaidie kuishi maisha ambayo Mungu akiniangalia, I may not, mtu akiniangalia, I may not be perfect, lakini mtu akiniangalia anaona Mungu. Yaani yale maisha ninaishi yana ushuhuda wa Mungu. Yeah. You know, I was doing some research ya hii kanisa tu, and I was asking God, why are home churches not working very well? And I discovered that people want to live private lives. Hii maneno ya kutembea tembea, kuja huku kijijini kuona vile tunaishi, kila mtu aishi kwake. Sasa tutaanza kubadilisha. Biblia inasema nyumba kwa nyumba. Matendo ya Mitume, nyumba kwa yeah. Hatufanyi maombi kanisani peke yake. Tutafanya maombi nyumba na tutafanya communion nyumba. Yes, si ya kanisani peke yake. Yeah. Wacha nikwambie kitu. Hii nitaihubiri tena. Na mkicheza nirudie mara 4 kabla mwaka huu hujaisha. Na you can't predict me. Pastor Eric, hawa watu vile unaona wakiniangalia, what judgment do you think they are passing? Eh? Ni judgment gani unaona wanapass? Vitu vitachomwa. Bwana asifiwe. Yeah. Masuti zirudi kwa wenyewe na wenyewe wazirudi kuacha vitu huko tena. Mtu aseme hallelujah. Yes. Christianity comes with sacrifice. Yeah. Apostle Paul anasema, I don't fight like a man fighting the air. I discipline my body so that after preaching to others, I may not be. Kumaanisha kwamba mtu anaweza hata kuhubiri na awe disqualified. Mtu anaweza kuwa pastor miaka mingi na awe disqualified. Unafikiria ni akina nani Yesu alisema hiyo siku watakuja waseme tulitabiri kwa jina lako na tukakemea mapepo kwa jina lako? Ni akina nani wanatabiringi? Yes, manabii na maaposto. Alafu atawaambia ni kweli mlifanya hivyo, lakini hata wakati mlikuwa mnafanya hivyo uhusiano wangu na nyinyi haukuwa, sikuwajua. Yeah.
Ambia Mungu tu atusaidie kuishi maisha ambayo yanamtukuza, maisha ambayo yanaweza kuhubiri bila mahubiri ya mdomo. Mtu ataangalia maisha yako akuinvestigate na finally aseme hata kama Ukristo umeharibiwa, kuna Wakristo wa kweli. Yeah. Kuna wokovu wa kweli. Tuinue mikono yetu juu. Tumuinulie tu Bwana Yesu. Tunadeal na Mungu sasa, hatudeal na mapepo, tunadeal na Mungu. Tuambie Mungu, Mungu nisaidie kuishi maisha ambayo yatakutukuza. Nisaidie Bwana kulipa gharama. Nisaidie kulipa gharama ya Ukristo. Gharama ya Ukristo. Ukanisaidia kulipa gharama ya Ukristo. Ukanisaidia kulipa gharama ya Ukristo. Bwana niko tayari, nisaidie Bwana. Niko tayari, niko tayari. Bwana, sitaki kuhubiri niwe disqualified. Sitaki kuhubiri niwe disqualified. Sitaki kuhubiri niwe disqualified. Sitaki kuhubiri niwe disqualified. Bwana, ninaomba ya kwamba ukanisaidia. Kama mchungaji nisaidie Bwana. Kama mchungaji nisaidie. Maisha yangu ya private, maisha yangu ya siri, maisha yangu ambayo watu hawaoni, mahali ambapo watu hawanijui, mahali ambapo watu hawaoni vile ninaishi. Bwana, maisha yangu yakawe tofauti. Maisha yangu Bwana yakawe na utofauti. Utofauti unaleta wokovu. Utofauti ambao unaweza kuleta wokovu. Utofauti ambao unaweza kufanya watu wapende Ukristo. Katika jina la Kristo Yesu. Tunainua sauti zetu, tunaongea kama kanisa. Kila mmoja wetu anahitaji msaada wa Mungu. Mimi kama mchungaji ninahitaji msaada wa Mungu ili akaweze kunisaidia kuishi maisha ambayo yanamtukuza, kuishi maisha ambayo yanaleta ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Tunainua sauti zetu kwa Bwana. Kanisa linaomba. The church is praying. The church is praying. You can't close your mouth now. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Say like you mean it, Lord Jesus, the old life that is trying to come back to invade me, I block it. Anything negative from my own life, I block it now. Can you go ahead and make that prayer? Chochote ambacho kinataka kutoka kule uzeeni, kutoka kwa maisha yako ya zamani, kutoka kwa maisha yako ambao ulikuwa unaishi kabla hujaokoka, ninaifungia nje. Sitakubali ingia kwa maisha yangu. Bwana saidia kanisa. Bwana saidia watu wako. Bwana, wakati mwingine nguvu zetu zinaenda chini. Bwana, wakati mwingine tunashindwa. Bwana, wakati mwingine pressure inakuwa nyingi. Bwana, wakati mwingine msukumo, tunasukumwa na marafiki, tunasukumwa na situations, tunasukumwa na mambo. Bwana, tuombe ukatusaidie. Tunaomba ukatusaidie Bwana. Katusaidie Bwana, maisha inatusukuma. Maisha ya zamani inatusukuma, tunajipata karibu twende chini. Bwana tusaidie. Bwana ukatusaidia katika jina la Yesu. Tunainua sauti zetu, tunaongea na Bwana. Kila mtu anahitaji msaada wa Mungu. Hakuna yule hahitaji msaada wa Mungu hapa leo. Zote tunahitaji kusaidiwa na Mungu. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana, saidia kanisa. Kukawe na wokovu wa kweli. Genuine salvation. Kukawe na wokovu wa kweli. Ukatusaidie kuwa wokovu wa kweli Bwana.
Saidia kanisa Bwana. Kuna mambo mengi tunapigana nayo, tusaidie Bwana. Tunapigana na historia, tusaidie Bwana. Tunapigana na maisha ya zamani, tusaidie Bwana. Tunashindana na pressure kutoka kwa marafiki, pressure kutoka kwa watu walio karibu nasi, tusaidie Bwana. Bwana saidia kanisa. Naomba the pastoral team to come. We need to make this prayer on behalf of the church. Yes, the pastoral team to come. Let's join our hands together. Tunyoshe mikono yetu huku zote. Zote kama kanisa tuinue sauti zetu. Say, Lord Jesus, give us the grace to have purity in the church. Bwana tupe neema ya kuwa na purity kwa kanisa. Tukawe na wokovu wa kweli. Genuine salvation. Genuine salvation. Genuine change in the church. Oh God, we present your church to you. Help us. Sasa tuinue hiyo mikono tumwambie Bwana Yesu atusaidie. Bwana, kukawe na neema ya usafi kanisani, neema ya kuogopa Mungu kwa ukweli kanisani, neema ya kuogopa Mungu kwa ukweli kanisani, neema ya genuine purity kanisani, genuine purity manyumbani, tunapo mahali hatujulikani, mahali tunajulikana, Mungu tu akatupatie neema ya purity. Bwana saidia kanisa. We present the church to you. We present the church to you, Lord. We present the church to you, Lord, that there will be genuine salvation, genuine purity in the church. Genuine purity in the church. Topeana kanisa kwako Bwana. Topeana kanisa kwako Bwana. Ni kanisa lako. Ni kanisa lako Bwana, kukawe na usafi kanisani. Ukatusaidia Bwana, kukawe na usafi kanisani. Kukawe na purity kanisani. Kutoka madhabahu kwenda nyuma, kukawe na purity kanisani. Arabagada bagada gasis. Ah, ya, ya, la, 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 la. Ye, de, de, bo, de, de. Sasa nataka uinue mkono wako. Sema Bwana Yesu. Sema kama unamaanisha Bwana Yesu, chunguza roho yangu. Chochote unaona akikupendezi leo hii naachilia.
Lord Jesus, search my heart. Whatever you find you are not happy about, today I let it go. I let it go. Go ahead and make that prayer. We have 30 seconds. Daudi alisema, Bwana peleleza moyo wangu, Bwana peleleza maisha yangu, Bwana peleleza maisha yangu na uone kama kuna uovu ndani yangu, uone kama kuna kitu hakikupendezi ndani yangu. Mwambie Bwana peleleze maisha yako, apeleleze roho yako. Bwana peleleze roho yako, Bwana peleleze roho yako, Bwana peleleze roho yako. People know me the way they know me, but Lord, search my heart. 119, 23, 119, 139, 23, 139, 23. Shataka pala bohosa. Tunaomba, tunaomba Bwana peleleza maisha yangu. Bwana, watu wananijua vile wananijua. Bwana, chunguza moyo wangu. Chunguza moyo wangu. Peleleza moyo wangu. Peleleza maisha yangu. Chochote unaona na kikupendezi, Bwana leo ninaachilia. Psalm 139 verse 23. 20. Search my heart, O God. Search my heart. Search me, O God, and know my heart. Bwana, peleleza maisha yetu. Maisha yetu ikupendeze. Peleleza moyo wangu Bwana. Chunguza maisha yangu. Verse 24, kama kuna kitu kiovu ndani yangu Bwana, and lead me to the way everlasting. And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Search my heart, O God. Sasa nataka tuombe ombi moja alafu tumalize ibada hii. Naomba mahali ulipo kuonyesha Mungu heshima zake. Naomba ukapiga magoti ukamwambia Bwana, Bwana nisaidie kuishi maisha moja. Nisiwe na maisha ya aina nyingi. Bwana nisaidie kuishi maisha moja. One kind of life. Oh, go ahead and make that prayer. Kama kanisa tunaomba, kuna kitu Mungu anafanya. Magoti yako yakiwa yamepigwa, ishara ya kuonyesha unamheshimu Mungu. Mwambie Bwana, nisaidie kuishi maisha moja. Help me to live one kind of life. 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 Nisiwe na maisha tofauti tofauti. Huyu mtu ananijua hivi, yule mwingine ananijua hivi, mwingine ananijua hivi, mwingine ananijua I am a faithful man, mwingine anajua I am a crooked man, mwingine ananijua hivi. Lord, help me. Bwana nisaidie nikaishi maisha moja. Nisiwe na different faces. Ukanisaidia Bwana kuishi maisha moja. Nisiwe na different faces. Huyu asinijue hivi, mwingine ananijua tofauti, mwingine ananijua kivingine. Bwana nikawe na maisha moja tu. Search my heart. Bwana saidia kanisa. Kile kilikuwa kimepotea kanisani, Bwana rejesha.
Remember mercy and restore the church. Restore purity. Restore sincerity. Restore oneness of life. Kutoka kwa madhabahu kwenda kwa viti, Bwana ukaturejeshe sincerity, honesty, purity, cleanliness. This kind of message does not come to condemn anyone. It comes to challenge all of us to become better believers. Yes. Please, usikubali hiyo kitu ikuingie ufikirie messages kama hizi zina condemn watu. No. This is not meant to condemn anyone, because God is not a condemning God. God is a challenging God. He wants to challenge us so that we can live a better life. God cannot challenge us into what we are not able. Is God blessing us? Is God blessing us?